Napenda vile ambavyo haweki mawiving afu anapendeza. Kila mtu anaweza kumpenda mtu yoyote. Ila yule mtu anayependwa kukubali au kukataa ni jukumu lake.
Labda Kajala alizungumza chochote kuhusu ombi lako?
Mi sipendi kumwona mwanamke analia. Mi nina roho ya huruma sana. Sipendi yani katika maisha yangu na sitaki kuja kutokea mimi nikaliza mwanamke.
Inasemekana kwamba mwanamama Kajala anapenda sana pesa yule. Yaani ukiwa naye ndani ujipange.
Wewe hupendi hela? Wewe hupendi hela? Asi kwanza mi naweza nisipate usingizi.
Ati?
Mi najifikiria si watu wanaoachaga wanawake kama wale wanakuwa si tatizo nini?
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Basi bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na umeshaweka bando lako hapo na cheki harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tukaamua tumtafute mwanamuziki White, ni mmoja wa wanamuziki ambao wanazidi kufanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na mambo ni mazuri kweli kweli, kama mnavyomuona pale kapiga saa yake moja kali sana, cheni nini. Haya ndio maisha ya wasanii bwana. Leo tukaona bwana tumcheki, tupige naye story mbili tatu bwana. Bwana White ni aje?
Da, kama kawa brother.
Shwari.
Shwari kabisa.
White
Yeah, we good.
za miaka
Nzuri, tupo.
hatuonani kabisa bro.
Busy zimekuwa nyingi sana sasa hivi, unajua niko busy na ma project tuna record kila siku. Sijalala leo siku kama 5. Yaani hapa yenyewe ninavyoongea naenda usingizi vibaya kwa sababu tuko busy tuna record ma project mengi, watu wanahitaji kazi. Watu wamemiss kusikia mziki mzuri, kwa hiyo yani tuko busy tunakesha kwa ajili ya kurekodi. Niko na engineer wangu Cyborg Engineer Zesti kutoka Moja Moja Empire. Kwa tupo tunarekodi kwa ajili ya kuwagea tu burudani. That's why tuko busy na hatuonani pia.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu harakati za muziki zinakwendaje bro? Tumeshaanza mwaka sasa hivi.
Obvious mwaka ndo kwanza umeanza. Huu ni mwezi wa kwanza. Tulikuwa tuko busy kwa ajili ya ku clear ma vitu tu hapa na pale na nini. Unajua mwezi umeshapinduka. Tunakaa kwenye majumba ya watu hatujajenga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo vilikuwa vinatuweka busy, lakini tumevimaliza sasa hivi. Tupo sasa tunatazamia kuwagea watu burudani. Kwa hiyo huu mwaka ni mwaka wa maajabu na watu wategemee maajabu makubwa sana. Ni maajabu ambayo tokea nimezaliwa sikuwahi kuyaona. Na hisi ndio yanaenda kutokea mwaka huu. Hakuna kiumbe yoyote aliyewahi kuimba mziki akafanya.
Labda kiumbe gani hiyo sasa?
Yaani yoyote.
Unamdisi mtu?
No, yani hamna kiumbe yoyote ambaye ashawahi kufanya kitu ambacho naenda kukifanya mimi. Ni miujiza kaka. Kwa hiyo namuomba tu Mwenyezi Mungu na mashabiki wangu wakae vizuri na wazidi kuniombea pia. Mwenyezi Mungu azidi kutia baraka zake ili tuendelee.
Ulitamani sana kuingia kwenye mahusiano na mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. Nimeona mahojiano mbalimbali yanatembea kwenye Instagram kwamba White ni mmoja wa wanamuziki ambao walitamani sana kupoa pale kwa mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. Hii imekaje kwako?
Si vimepita bwana naye.
Pita bwana.
Kwani mtu kumpenda mtu dhambi sio dhambi. Kama ulisikia ni mimi basi nimezungumza.
Unalialia ukae pale.
Of course niko na kwa sababu Kajala si mwanamke mzuri kaka. Kwani kuna mtu ambaye anakatazwa kupenda? Hamna mtu hivyo. Kila mtu anaweza kumpenda mtu yoyote. Ila yule mtu anayependwa kukubali au kukataa ni jukumu lake. Napenda vile ambavyo haweki mawiving afu anapendeza, anakuwa pambe basi inakuwa raha tu yani.
Usa sana moyoni.
Inakuwa raha tu. Yaani ni mwanamke ambaye anajipenda alivyo yani. Ni kitu kizuri sana.
Na juzi Kajala baada ya kuachana na Harmonize, Kajala alisema kwamba yuko tayari kumpata mtoto ambaye ni mdogo wake Paula, sio muda wa kutumia P2. Labda White unazungumziaje hii?
Kama ni mtoto tu basi sio kitu kibaya. Kama ni mtoto aje, mimi nitampa mtoto. Kama anataka mapenzi basi aje, mimi nitampa mtoto, nitampa mapenzi, lakini mimi sitoagi marenji. Mimi sitoi marenji, ila kama ni mapenzi it's okay. Ila kama unataka marenji ndio hivyo. Mimi sitoi marenji kwa sababu sina marenji. Mimi nina mapenzi ya kweli.
Uwezo wako wewe ni mapenzi tu.
Mimi uwezo wangu ni mapenzi tu.
Majigambo sina range sina na nini.
Yeah, kama anahitaji mapenzi ya kweli basi aje tunenepe pamoja. Kama alikuwa anatumia P2 basi mi nafikiri alikuwa aliona sio wakati sahihi wa kupata mtoto, ila kwa sasa hivi ameona ni wakati sahihi. Yeah, ila mtafute mtu sahihi pia wa kuzaa naye.
Tony.
Yaani ukinitoa mimi hapa, kwa sababu mimi ni sahihi since day one kwa Kajala, lakini ukinitoa mimi kwa sababu yeye pia ana choice zake. Watu wa kike wanataka mabosi, sisi sio mabosi bwana. Unajua sisi bado tunajitafuta, sisi sio mabosi. Sasa hivi ili upate mapenzi unatakiwa uwe bosi bosi kidogo. Sisi hatuna hela bwana, bado tunatafuta. Hatujajipata vizuri sana, tunavyovipata vinatutosha wenyewe. Kwa hiyo mtu sahihi tu, kwa sababu unajua umri nao pia unaenda, kuna mwisho wa starehe ukifika basi, kwa sababu hata yule mtu aliyekuwa anakutamani hawezi kukutamani tena, kwa sababu utakuwa tayari mwili sasa unaanza kuchoka, nyama zinadondoka, tayari unakuwa mzee, yani unapuuzwa, yani hamna kitu tena.
Anza kupuuzwa.
Kwa hiyo mi nafikiri huu ni wakati sahihi sana
Kupata mtoto.
kwa kupata mtoto, pia kwa kumpata mtu sasa ambaye wanaweza wakafanya kweli malengo kafanikiwa, kwa sababu sidhani kama Kajala anaweza akajiweka katika kundi la wanawake ambao wanapenda kuchezewa all day. Sidhani, kwa sababu mimi naamini Kajala ni mwanamke ambaye anajitambua sana na ni mwanamke mzuri. Kama anahitaji mtoto na mapenzi ya kweli, basi ambassador is here. I love you.
Tony.
Oh my God!
Unalilia upoe pale. Nataka kwenda pale uwe baba mdogo wa Paula pale.
Anko eh? Vyote hamna, vyote vinawezekana. Yeye amtafute tu mtu sahihi wa kuzaa naye, awe ni Waitoni asiwe Waitoni, lakini awe mtu sahihi. Watu wanapenda watu sahihi. Hata yeye Kajala mimi naamini kwenye kuhangaika kwenye nini, anatafuta mtu sahihi.
Kupoa naye.
Kwa hiyo akimpata mtu sahihi basi poa, chill naye tu. Sio kitu kibaya.
Tumeona vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano, unakuta kijana anaingia kwenye mahusiano lakini unakuta yale mahusiano sio sahihi. Hii inatoka na nini?
Moyo kaka, kwa sababu moyo unapoenda kupenda, moyo huwa hauna macho, moyo hutizami. Moyo unampenda mtu yoyote, moyo unadondoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi naona ndo kinatutesa watu wengi sana, hata mimi mwenyewe pia nikiwemo. Kwa hiyo unaweza ukaa, yani hata wewe hata nani, kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye mahusiano ukampenda mtu, kumbe yule mtu sio sahihi, maskini ya Mungu, baadaye unakuwa unapoteza muda, unapoteza wakati, unapoteza vitu vingi baadaye. Unajua, ndio maana kwenye mapenzi ndo kuna kundi la watu wengi sana wanaojuta. Na mimi sitaki nikute tena hiyo. Ndio maana that time nilikwambia sipo kwenye mahusiano huu sasa hivi mwaka wa 3 wa 4, sijui mwanamke, sijai kuzini tena. Namwekea binti ambaye atakuja atakayebahatika kunimiliki pia, kwa sababu kutembea na mimi ni kazi pia, kwa sababu mimi sio tongoza tongoza. Mimi mdomo wangu mzito. Usiponiambia umenikosa.
Sasa labda kwa Kajala utatumia njia zipi sasa ili kumpata?
Yani mimi napenda kuambiwa, akiniambia ananipenda hivyo ya Kajala anakuambia anakupenda, unaweza kumkataa? Unajeulio kaka, una bwana. Una bwana, una jeulio. Kajala yeye akikwambia anakupenda hata yani kwanza mimi naweza nisipate usingizi.
Ati?
Mimi najifikiria si watu wanaoachaga wanawake kama wale wanakuwa si tatizo nini? Si tatizo nini? Mimi sipendi kumuona mwanamke analia au mtoto mdogo analia. Mimi nina roho ya huruma sana. Sipendi yani katika maisha yangu, na sitaki kuja kutokea mimi nikaliza mwanamke. Ndio maana yani mara nyingi ninapokuwa naona mapenzi yangu kuna namna ambavyo tunahisi kama tumechokana, huwa najiekaga pembeni mimi mwenyewe. Mapenzi yangu yote sikuwahi kugombana na mtu. Nakaa pembeni mimi mwenyewe. Yaani uniambii, nakaa pembeni mimi mwenyewe. Sasa hivi sitaki kuzini tena, nataka mwanamke ambaye yani atakaye kuja akinikuta, yani anikute mbichi, yani anaweza akachukua hata kabandikia tangazo gundi.
Sio. Kwa hiyo unapomuona Kajala analialia hivi mzee unaumia sana.
Roho inauma kinoma.
Mwanamama ameachwa, halafu naandika
Mimi sijui kama ameachwa au amemwacha mtu, mimi hayo mambo siyajui, ila mimi sijaona afu kama analia bana, wewe unachochea.
anaweka Insta story pale. Insta story zake ni za mafumbo sana.
Mafumbo yapi sasa? Labda amwekea mafumbo mtu mwingine, sio mapenzi yake kaka.
Utasikia mkunga haogopi mkojo.
Kwani hilo si neno zuri kabisa? Ni neno zuri hilo. Tena amenipa mstari wa nyimbo, inabidi nifanyie kazi. Ana maneno mazuri kweli.
Kwamba ngariba haogopi mkojo. Hayo ni maneno ya Kajala baada ya
Hata kwa mkunga pia uko sahihi. Hata kwa mkunga sio uko sahihi. Mkunga si anazalisha watu. Yuko sahihi pia popote, ngariba mkunga popote. Huwezi kuogopa mkojo. Sasa utaogopaje mkojo? Ni sasa na mimi msanii, yani nimuogope msanii mwenzangu? Ah, hii haiwezekani. Ndio maana nakwambia I am number one. White the ambassador baby. Yeah.
ukimuona Kajala na ukiangalia wadada wengi ambao labda ulishawahi kuingia nao kwenye mahusiano, unadhani kama ikitokea Kajala akiwa na wewe utambadilisha kitu gani?
Kumbadilisha? Ah, siwezi kuzungumzia mapenzi yangu mimi kwenye maiki kaka. Yani hivyo ni vitu vya chumbani, na kumbadilisha mtu utajua mwenyewe unambadilisha vipi ili awe katika mstari ambao unautaka. Kwa hiyo sio kitu ambacho naweza nikakizungumzia hapa.
Yule si mwanamama wa jimu yule.
Ni mdogo kiumri lakini nimekuwa akili. Ah, gym ni kwani gym ndo mapenzi? Gym sio mapenzi. Gym si anaweka mwili wake vizuri kaka. Kwani unamkataza mtu kwenda kufanya gym? Huwezi. Kubadilishana ni wawili mnapokutana. So yani sio kwenye kamera, sio kwenye mic, hamna.
Kwa hiyo mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula alikosea kwenda kwenye mahusiano na Harmonize?
Hakukosea. Kwa nini kakosea?
Kaachika sasa.
Mapenzi yanaenda yanaisha kaka. Kisu kina ncha.
Amehongwa renji na ameachika.
Sio jambo baya, si mapenzi.
Inasemekana kwamba mwanamama Kajala anapenda sana pesa yule. Yaani ukiwa naye ndani ujipange.
Wewe hupendi hela.
Eh?
Wewe hupendi hela. Nijibu basi tuendelee na interview. Eti au cameraman wako hapendi hela?
Yule si mwanamke.
Sasa akiwa mwanamke ndo hataki kupenda hela?
Shopping Dubai.
Yaani ukiwa nacho kumfanyia hivyo mwanamke sio jambo gumu. Yaani ukiwa nacho unafanya. Ukiwa una itabidi aelewe kwamba una. Umeelewa vizuri? Ila sasa itakapokuja tatizo kwamba ukiwa una haelewi, ila ukiwa nacho anaelewa, hapo hajakupenda, amependa hela. Umeelewa vizuri? Lakini hamna mtu ambaye hapendi hela dunia hii. Kila mtu anapenda hela, ndio maana tunafanya kazi. Ndio maana naimba na kesha studio. Umeelewa vizuri? Hatuonani kama hivyo unavyoniambia. Tunapishana na kesha studio kwa sababu ya hela kaka. Yeah.
Sawa, nimekukuta ukiwa ndani ya studio moja kali sana. Labda hii studio inaitwaje bro?
Kamera hiyo sinaonesha hapo. Kamera shachukua, yuko chap sana. Mimi nampenda huyo jamaa. Kashasoma mtangazaji.
Sawa sawa. Sawa, kuna ngoma Moja Moja Empire.
Moja Moja Empire. Yeah, man.
Sawa sawa. Location ni wapi hapa bro?
Hapa Sinza, Sinza Vatican ndo ilipo studio. Producer mzuri sana, Zest anapiga midundo mizuri sana. Sasa mimi napenda kumuita Cyborg.
Ya, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umeenjoy kabisa mahojiano na mwanamuziki White Tone. Ni mmoja wa wanamuziki ambao wanazidi kukiwasha kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unaweza kutupia comment hapo chini, lakini pia unaweza kuingia kwenye YouTube yake White Tone ukaenda kucheki mangoma yake yako pale, Masebene, Wivu na ngoma nyingine ambazo mwanamuziki White Tone ameshazifanya ziko pale, na wengi bado wana appreciate kazi za mwanamuziki White Tone. Lakini pia White Tone amezungumza vitu vingi sana kwamba yeye sasa hivi ana mpango wa kupoa pale kwa bibie Kajala, kwa sababu Kajala ameshaachika na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sisi kama PTV Tanzania tuna sign out na tunasema tukutane wakati mwingine. Ciao.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.